Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Dr. Matthew Peter Byamungu, Askofu Mkuu mwanzilishi wa Kanisa la Methodist Tanzania, Mheshimiwa Askofu wa jimbo hili la Dodoma, Ndugu Joseph Michael Bundala, maana mwanzo ulikuwa mteule lakini sasa ni askofu mkuu, askofu kamili wa Dodoma, Mheshimiwa Bwana DC mkuu wa wilaya Lefi Gembe wa Dodoma, maaskofu wengine wote mliopo hapa, wachungaji, wainjilisti, viongozi mbalimbali wa serikali, wa vyama kama mpo, ndugu waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, pamoja na wageni wengine. Naona hata kwa rangi zao unaweza kujua ni wageni wanaotoka nje ya Tanzania. Kama alivyosema Mheshimiwa Dr. Matthew hapa, askofu mkuu aliyepaswa kuja hapa ni Mheshimiwa Mizengo Pinda, waziri mkuu. Jana saa alikuwa siku mbili tatu hizi hajaingia hata bungeni, ana matatizo kidogo. Alijifanya anafanya kazi ya kujitolea mahali, mgongo unamsumbua sasa hata kuinuka hawezi. Alikuwa anabeba matofali, ana shamba lake Zuzu kule, anafuga nyuki sana. Sasa akawa anajifanya anajenga, anabeba mawe mwenyewe, utu uzima kidogo, mgongo umemsumbua. Sasa mimi jana usiku saa 4 ndio ameniambia kwamba nilitaka sana kwenda kwa rafiki yangu Dr. Matthew, lakini sasa nimeshindwa, naomba uende. Kwa hiyo na mimi nikakubali jana, nikafurahi. Maana upako aliopata rafiki yangu Askofu Joseph Bundala na mimi ataniambukiza kidogo. Binadamu tunatakiwa kuishi na akiba. Sasa unapopata akiba ya ziada tena ya neno la Mungu, basi hapo unakimbilia haraka. Ingekuwa nimealikwa kula, ningetafuta mtu mwingine. Mimi sio mpenzi sana wa kula, lakini kwa sababu nimealikwa kuja kushirikiana na nyinyi kupokea neno la Mungu, hata nikialikwa tena mara tatu nitakwenda. Kwa hiyo tunafurahi sana kuja hapa kwa niaba ya Waziri Mkuu, lakini pia napenda kuungana na nyinyi waumini wa kanisa hili na wananchi wa Dodoma mlioko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kujumuika pamoja siku ya leo. Nashukuru sana uongozi wa kanisa hili na nampongeza sana Mheshimiwa Bwana Joseph Michael Bundala. Nimesoma sifa zake kwenye kitabu hiki, mimi naona unastahili, tena ulistahili siku nyingi, wamekuchelewesha. Nimesoma kidogo CV yake, hakuokotwa barabarani, ni mtu amesoma, lakini kwa tabia watu wanaosoma namna hii kukubali kuachana na elimu dunia na kutumikia Mungu ni watu ambao ni wa kuheshimu sana. Kwa hiyo mimi naona unastahili. Nataka kuhakikishia sisi kama viongozi kama wewe, Mungu ametupa viongozi wengi huku duniani. Sisi ni viongozi wa serikali, lakini nyinyi ndio mnatuchunga sisi. Hao hiyo fimbo waliopewa hao kondoo na wachunga ni pamoja na sisi viongozi wa serikali. Na Mungu ametupa siku maalum ambayo kazi yake hawa jamaa na fimbo zao wanatuchunga sisi. Wengine siku Jumamosi, wengine Ijumaa, wengine Jumapili. Kwa hiyo nakupongeza sana. Kama tulivyoona kazi yako ni kubwa. Jimbo hili linajumuisha mikoa mingi sana, imetajwa hapa. Iringa kwetu, mimi natoka Iringa, Mbeya, Rukwa na Tabora, Dodoma hii na Singida. Lakini pia niruhusuni nimpongeze sana, maana ametuambia huyu bwana Askofu mkuu, kanisa lilianzia kwake, nyumbani kwake, sebuleni kwake kule Sinza. Lakini leo mmesikia lina matawi kiasi gani, na hapa Dodoma kuna makanisa kiasi gani, na liko limepanuka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa jitihada zako. Sisi tunasema kitaifa nchi itajengwa na wenye moyo, na kanisa na lenyewe linajengwa na wenye moyo, tena kwa mifano. Kwa hiyo hata nyinyi mliopewa leo, wengine wachungaji, usiulize kanisa litakufanyia nini, ila ujiulize wewe utalifanyia nini kanisa. Tunatambua kazi yenu ni kiroho, lakini kanisa hili limejitahidi sana kufanya mambo mengi hata ya kusaidia serikali. Sisi tunajua ukiacha vyuo kadhaa ambacho chuo kimoja kiko hapa, lakini kama ulivyosema mmejitahidi sana katika kusaidia kazi na huduma mbalimbali kwa ajili ya wananchi wenye shida. Mmetoa huduma na mnaendelea kutoa huduma za elimu, afya, maji katika makundi mbalimbali. Lakini pia tunatambua pia jitihada zenu kubwa za kanisa kwa kusaidia serikali katika huduma nyingi sana za kijamii. Uwepo wa hospitali teule, hospitali kule Geita na Arusha ni mifano yake inaonyesha kwamba tuko pamoja na serikali katika kuwahudumia wananchi maskini wa Tanzania. Vile vile uwepo wa chuo hiki cha theolojia hapa na pale Arusha ni jitihada hizo hizo pamoja na kazi mbalimbali mlizosema hapa kwa ajili ya ujenzi wa mashule, uchimbaji wa maji kule gerezani Segerea, Dar es Salaam na katika shule mbalimbali Tanzania. Sisi kama serikali tunataka kuhakikishia kwamba kila mara tuko pamoja na makanisa na kanisa lenu katika kuimarisha umoja na upendo wa Tanzania ili kazi kama hii iendelee kushamiri katika nchi yetu. Pasipo na upendo kazi hii haiwezi kufanyika. Hii ndio kazi ya msingi ya serikali yoyote ya watu. Serikali inayowekwa na watu ni kuhakikisha kwamba inawalinda watu wake na kuweka nchi hiyo iwe ya amani ili wananchi wafanye wanayotaka kuyafanya, yakiwepo haya. Mahali popote ambapo hapana amani, haya mikusanyiko hii haifanyiki. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea kudumisha umoja na upendo miongoni mwetu ili angalau tuendelee kufanya mambo haya. Tumesajili makanisa mengi na tutaendelea kusajili yenye malengo mazuri. Yale ambayo yana malengo potofu hatutayasajili. Lakini tunaendelea kufanya hivi tukiamini kwamba kwa nchi yetu kila mtu anayo fursa ya kufanya lolote jema bila kuzuiwa na mtu yoyote. Nchi nyingine hata za Kiafrika leo hapa msingekaa hivi. Mimi sikujua kwanza kuna watu wa Kishapu hapa, halafu wamejichomeka katikati ya Wagogo. Nchi nyingine huwezi kwenda. Mimi nimewahi kwenda mkutano mmoja wa Marekani, tumefika pale kwenye mkutano, kwenye delegation tuna wa Nigeria. Kumbe wakati wanakuja hawakujua kwamba jimbo fulani na jimbo fulani wamealikwa pamoja kwenye mkutano. Walipofika pale wakajuana kwamba wewe ni wa jimbo fulani, kwa sababu huwa hawawezi kuongea. Delegation moja ya jimbo lile imeondoka kurudi Nigeria, kwa sababu kwa utamaduni wao hawawezi kukaa na wenzao wa jimbo fulani ambao wote ni wa Nigeria. Hawawezi kukaa. Kwa hiyo walipanda ndege wakarudi kwenye mkutano, hawakuhudhuria. Hapa kuna Wasukuma na Wagogo. Hata Wagogo wameshangaa kusikia hawa ni Wasukuma na wako hapa. Hii ndio jadi na upendo aliotuachia Mwenyezi Mungu. Alimwambukiza mzee wetu Nyerere akatushushia hapa. Mwalimu Nyerere amefanya kazi kubwa sana ya kuondoa matabaka makubwa ambayo yanawaumiza wenzetu wa Rwanda, Burundi, Kenya hapa. Leo sisi hatuna kabila. Hatutambuani kwa makabila, kwa dini zetu, wala kwa rangi zetu. Na ndio maana askofu mkuu hajaniambia, lakini wewe mama ni mke wake askofu mkuu. Huyo.
Hakuna anayeshangaa. Kwa Tanzania hakuna anayeshangaa. Duniani huko. Sasa kama wazungu wanaweza wakaacha ndugu zao Korea wakaja kuolewa na Mtanzania, sembuse sisi wa Tanzania, Wahehe na Wagogo na Wasukuma tusikae pamoja?
Eti jamani, eti.
Haiwezekani. Kwa hiyo hili ndio kubwa tunalopigania nchi hii. Mwalimu kafa, lakini tunamhakikishia huko aliko kwa Mwenyezi Mungu kwamba tutayalinda yale yote mazuri aliyotuachia. Moja kubwa ni amani na upendo.
Amen.
Nimefurahi sana mahubiri ya askofu mkuu. Amezungumzia habari ya Korea kidogo. Korea ilikuwa moja. Huyu mama na alikosoma mheshimiwa askofu wenu mkuu ni Korea Kusini, lakini ilikuwa Korea moja. Ile imegawanywa kwa nguvu, sio kwa hiari yao, kwa vita. Lakini leo kuna Korea mbili ambazo ni ndugu wa moja, rangi moja, lugha moja, na ni wamoja kwa namna yote, lakini ni maadui wakubwa kuliko maadui wowote duniani. Iko Korea Kaskazini na Korea Kusini. Mimi bahati mbaya sijawahi kufika Korea Kusini, lakini Korea Kaskazini nimefika mara 4. Na mara ya mwisho nilifika, maana mimi kwa nafasi kama miaka 7 hivi ni mwenyekiti wa bodi ya CDA na ni waziri wa ustawishaji wa makao makuu. Kwa hiyo wakati fulani nilifika pale Nyerere, pale panaitwa Nyerere Square, wenzangu nikakuta wameanza kujenga ofisi ya meya. Mimi nikasema hapana, hapa lazima uwe uwanja wa wazi. Nikaamua ofisi ya meya kuiondoa, nikatengeneza picha ya Nyerere. Ile picha ya Nyerere nimeenda mwenyewe Korea Kaskazini kuitengeneza kwa shilingi milioni 270. Nikaileta. Maana duniani hapa wanaotengeneza vitu kama vile kwa madini halisi ambayo hayajachakachuliwa ni wale wa Korea Kaskazini wa jamaa.
Ndio.
Na wale wakaniambia uje huku waziri uchukue, lakini picha ya Nyerere tunayo, usije na picha. Ile picha wametengeneza kwa picha walizonazo huko. Maana wao Nyerere ni kama mtawala wao kule, wanamheshimu sana Kim Il Sung.
Ndio, sana sana.
Kwa hiyo nikaibeba ile, nikachukua na wale wa Korea, meno walikuja kuchongea pale pale, wakatengeneza meno wakaweka pale, kwa sababu ni bronze, pure bronze, shilingi 270 niliona ile picha iko pale. Wale ni Korea Kaskazini, nimefika mara 4.
Ni kweli.
Nimekwenda na mwalimu mwaka 89. Mimi nimewaona viongozi wote kuanzia kiongozi mkuu Kim Il Sung, nimeenda mpaka Panmunjom, pale ambapo pana mpaka unaowatenganisha Korea Kaskazini na Kusini. Kuna askari upande mmoja wa Korea Kusini na upande mwingine Korea Kaskazini, wanatazamana, kila mtu amemshikia bunduki mwenzake.
Hali ngumu sana.
Ukiwaangalia hivi utafikiri labda ni mapicha. Wanabadilishana kwa zamu masaa 24 miaka yote 100 mpaka Mungu aje kushuka duniani hapa. Lakini ni wamoja, hawa ni ndugu.
Ni ndugu.
Mara moja wakipenda huwa wanabadilishana, ndugu wale wanakwenda kusalimiana kidogo, na wakikutana wanalia kabisa, kwa sababu walitenganishwa. Kwa nchi hii tunataka hayo yasitokee,
Yes, ndio, ndio, ndio.
na ndio tunayasimamia, hayatatokea. Wako waliosema Mheshimiwa Askofu wana nia hiyo. Sasa kwenye katiba hii tunasema hayatatokea.
Amen. Yes.
Wanasema sasa utajiri wa Tanzania unakuja, badala ya kuwarudishia maskini tuendelee kuchimba visima, sasa tujenge barabara nyingi za lami, tuongeze serikali ya tatu ili watu waendelee kutanua, tuongeze serikali na gharama nyingine. Tunasema hapana, sisi tutaendelea na watu hawa hawa na serikali hizi mbili zinatutosha. Kama kuna utajiri mwingine unakuja, tuongeze huduma za watu, sio kuongeza gharama za utawala. Kumzalisha rais mwingine wa tatu, gharama yake ya kumtunza ni sawa na kutunza mikoa mitano. Hatuwezi kwa gharama ya nani? Nani aliyewaambia sisi wa Tanzania tuliokuwa Tanganyika tumechokwa kuendesha serikali kubwa? Wanasema koti sisi tumevaa na koti la muungano. Sisi ni wakubwa, lazima tuvae koti la muungano.
Ndio.
Hata jeshi hili la kwetu sisi.
Yes.
Mwalimu alipokuwa anaunganisha na Zanzibar alikuwa na jeshi KR tayari. Leo utaondoaje uanzishe serikali ambayo tuliletewa na wakoloni, hatukuiunda sisi Tanganyika.
Right.
Tanzania ndio tumeizaa sisi mwaka 64.
Leo unaiondoa serikali hii, halafu unasema unaanzisha serikali ya tatu unaita ya muungano. Sisi hapa ambao wanasema tumevaa makoti mawili ndio wenye nafasi tunaisemea Tanzania kule Umoja wa Mataifa. Rais huyu anayesema amevaa makoti mawili ndiye amiri jeshi mkuu, na kutokana na kuwa amiri jeshi mkuu Nyerere, ndio maana tulishinda vita ya Kagera. Sasa wanasema huyu rais wa Tanzania anyonyolewe, eti koti lake linambana, tuanzishe rais mwingine. Lakini rais huyu wa Tanzania bara akabidhi majeshi kwa rais huyu wa tatu. Tunasema hatutaki.
Never, never.
Rais huyu wa nchi hii ya Tanzania bara ndiye atakayeendelea kuwa rais wa muungano na ataendelea kuwa amiri jeshi mkuu, hatuwezi kumnyonyoa, na ataendelea kuwa mwakilishi wa kiti chetu cha Umoja wa Mataifa. Ukimweka nje ya Tanzania ukamweka Tanganyika, Umoja wa Mataifa atakwenda huyu mpya. Lakini huyu mpya watatu ili aishi lazima atumie kodi za huyu rais wa Tanzania bara, maana ndiye atakayemchangia huyu ili aishi. Lakini Kikwete alituambia juzi, akasema huyu mnayemzalisha huyu rais wa tatu wa muungano hana watu, maana yeye hasimamii kilimo, hajengi barabara, hatoi huduma za afya, lakini ana serikali kubwa. Halafu mnasema majeshi ya Tanzania bara sawa, mnamkabidhi yeye. Hao wanajeshi nani atawalipa mshahara? Maana kodi zinabaki za huyu rais mnayesema aje kuwa Watanganyika, ndiye atakayekusanya kodi. Akipenda ndio atamgawia huyu kidogo aishi. Asipompa hawa wanajeshi hapa juu, unafikiri watafanya nini? Asipompa pesa, hawa wanajeshi watakuja kuchukua serikali, na wakichukua serikali mambo yamekwisha. Au huyu wa Tanganyika huyu atasema nyinyi huko mmekosa chakula kwenye serikali yenu, ondokeni, kwa sababu wote jeshi hili ni hili hili la wakwetu hapa, ndio tunamkabidhi. Atasema rudini hapa niwalishe. Wanajeshi watamwacha yule rais wa muungano, watakuja kwa rais huyu mwingine wa Tanzania bara, atawalisha. Hii serikali imeporomoka, itaporomoka tu, kwa sababu haina ardhi. Yaani ndani ya Tanzania leo lazima tujenge makao makuu ya serikali ya tatu, lazima tujenge, maana tukimzalisha huyu wanaisema rais wa Tanganyika, lazima tumjengee makao yake makuu, rais, magari na watumishi wake na chakula chake na hivi.
Unaona mahali pake.
Hatuna muda huo wa anasa tena, sisi tunataka kwenda mbele.
Yes.
Uzoefu tulioupata tunataka kwenda nao mbele. Hatuna uwezo tena tupate kidogo hiki tunachokuja.
Haya.
Nchi hii sasa kuna matumaini ya kuanza kujitegemea kwa sababu ya rasilimali. Tunataka rasilimali hizo zionekane kwa watu, sio tena kuanza kutafuta watawala wengine waongezeke ili waendelee kula badala ya kuwalisha wananchi. Hatutaki, tutabaki kama tulivyo. Tunagombana sana. Wako watu wanaota kwamba pengine akizaliwa watatu watakuwa wao marais. Hawawi, tutakuwa na serikali mbili. Na Mwalimu alituonya siku nyingi kabla hajafa, akasema nyinyi Watanganyika mkianza kujiita Watanganyika maana yake ni nini? Mnawabagua wenzenu wa Zanzibar. Leo Wazanzibari wako Shinyanga wanalima mpunga, Wazanzibari wako Dodoma hapa wanalima vitunguu, kila mahali. Ukishamfufua huyo anaitwa Tanganyika, sasa ataanza kumuuliza, we Mzanzibari, nenda kwenu, unatafuta nini hapa? Na utazalisha chuki kwa vijana ambao hawakujua tumetoka wapi. Wataanza kusema nyinyi hapa sio kwenu, ondokeni. Wazanzibari kwa nguvu, kwa sababu sisi tuna jeshi, tuna nguvu na ni wakubwa, wataondoka, watakwenda kujibana kule ng'ambo. Wakiondoka wote, tuliobaki huku Tanzania bara, huko Tanganyika, tutaanza kuulizana, nyewe Wachaga mbona humu serikalini mko wengi? Tutaanza.
Ni kweli.
Wasukuma watasema mbona sisi tuko wengi kuliko nyewe Wahehe? Kwa nini nyewe Wahehe mmejaa jeshini? Tutaanza kuulizana. Wakiisha Wazanzibari, tutaanza kuulizana sisi wenyewe. Hayo ndio Mwalimu aliyasema, ubaguzi wa namna hiyo tuachane. Tunataka tuwaache Wazanzibari wajitawale wenyewe na Tanganyika. Wazanzibari kule waliko 95% ni Waislamu.
Tunataka wajitangazie serikali ya Kiislamu kule. Mnajua madhara yake?
Mabaya sana, mabaya sana.
Wale Waarabu watarudi, watazalisha siasa kali kule, watakuja kutusumbua. Mimi najua kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnaposikia mjadala kule, kuna watu unaweza kuona kama wana nia njema, wanataka kuwasemea wale wanaoitwa Tanganyika, lakini wana siri yao moyoni kwamba labda ikipatikana hii serikali na sisi tutashinda, tutatawala. Ndio mwenye wao, sio kwamba wanawapendeni nyinyi, wanajua kabisa ikipatikana ya tatu itaporomoka. Kwa hiyo Tanganyika itakuwa kivyake, Zanzibar kivyake. Zanzibar ni nchi ndogo sana, ina watu milioni 1.3. Sisi tuna milioni 40. Unaweza ukauliza kwa nini sisi tunaing'ang'ania sana ile, lakini sisi tunaangalia mbele. Madhara ni makubwa kuiacha Zanzibar kama ilivyo.
Ni kweli.
Kile ni kisiwa.
Kweli.
Visiwa hivi vinasumbua sana, vinasumbua sana. Huwezi kujua kitu gani kitaingia kule na kitavuka kitakuja, kwa sababu hamna uwezo wa kulinda mipaka ya bahari, ni mipana sana.
Yes.
Sasa bora tuwe nao nchi moja, ulinzi mmoja ambao unadhibitiwa na jemadari na kamanda ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano, polisi wa Jamhuri ya Muungano, uhamiaji wa Jamhuri ya Muungano, mambo ya nje na passport Jamhuri ya Muungano, tuwe wamoja.
Yes.
Angalau tutakuwa na uwezo wa kujua kinachoingia na kutoka kila upande, ili tuwe salama. Sisi tunatafuta usalama wa watu wetu,
Amen.
na mambo hayajaharibika sana.
Yeah.
Yale yote Mwalimu aliyeyaona kwamba yanawezekana, vyama vingi, nyinyi mlisema wengi sana, 70%, mkasema visije, tunaogopa. Mwalimu akasema halina madhara, anzisheni vyama vingi, demokrasia. Lakini hili mpaka anakufa alisema hapana. Kwa Tanzania mliopo hivi sasa, hizi serikali mbili zimefukia mambo mengi. Msifukue hapa, mkifukua mtaanza kutonosa madonda na mtaanza kuchunguzana, mtaanza kubaguana. Acheni hii. Na mifano ya kubaguana iko mingi. Leo Sudani anayesema askofu, petroli tu ndio imewatenganisha, utajiri mdogo. Leo hiyo Sudani ya Juba aliyoisema askofu, wanapigana. Wamepata uhuru mwaka juzi, lakini wanapigana wote. Nini? Kwa sababu ya wale wakubwa mliowaweka juu wenye madaraka. Sasa mafuta haya yanaogombanisha, hata hiyo Juba sasa hawapo tena, wamesambaratika. Utajiri mdogo tu.
Wamekwenda bora.
Tuna uzoefu wa miaka 50, hatujapata kelele, tunaishi kwa amani. Tujenge amani hii. Kama kuna upungufu tuondoe, turekebishe, tuimarishe misingi ya amani, tuendelee kuishi kwa amani vizuri.
Yeah.
Katika miaka 50 huwezi tena kuanza majaribio mapya, ni ngumu sana. Hata nyumbani kwako ndoa moja ikikushinda, dawa yake sio kuongeza ya pili.
Amen. Kabisa. Right. Ndio.
Sio dawa yake kwamba wewe utanitambua sina uwezo, unalipa mahali pale. Haiwezekani, inakusumbua wewe tu. Una ndoa mbili, utaendelea kulisha watu wawili. Ulikuwa unalisha familia moja, utalisha kaya mbili. Sasa uniambie kulisha kaya moja na mbili hivi, halafu mtu mwenye akili anasema gharama inabaki pale pale. Ni kweli?